Na inaongea juu ya new HIV infection. Namaanisha tuko na infection mpya amfiti inatuonyesha kwamba hizi idadi iko miongoni mwa vijana wetu. Hiyo ndio sababu theme ama lengo kubwa leo tuna address wazee na vijana. Na kwa muda mrefu this category of people had been left behind. Then we realized without them we cannot win this war. And that's the reason now we are changing the focus. We are bringing the men, the young boys on board so that we can walk this journey together. Taka ni advice my young youth, my Gen Z. We depend on you, you are our future. Please take care of yourself. Mujichunge. Sisi tunawategemea. Bila youth, hiyo inamaanisha hakuna generation. So we just want to encourage you to take care of your life. Hakikisha unaishi maisha ambaye ni nzuri. Leo vile tumeambiwa ni kwamba the triple threat, tunaongea juu ya the 16 days of activism against GBV na mambo ya HIV and AIDS iko ndani. Hii muda ilianza tarehe 25 Novemba na itaisha tarehe 11 Disemba. Hizo siku zilitengwa ili tuweze kueneza habari. Sisi tuwe wabalozi wazuri mahali popote tunapoenda, tueneze habari kwamba si vizuri kuendeleza mambo ambayo sio nzuri kwa jamii yetu, haswa sana Bungoma County. Tunapoongea mambo ya teenage pregnancies, sisi tunaongoza. Tukiongea juu ya gender based violence, hivi majuzi kuna takwimu imetokezea kwamba wanaume wa kaunti hii wanaongoza kwa kupiga wanawake. Na huyu investor alikuwa ananiambia hata sisi wazee huwa tunapigwa. Nikawaambia nyinyi kama mnapigwa hamjaongea. But the moment you raise your voice, our partners, our stakeholders, they are there for you. So wamama wamelia, na si ati kilio cha bure. Kweli wamama wameteswa, wengine wameuawa, wengine wamepitia hali ngumu kwa maisha yao. So hii masiku 16 tunaongeleshana kama jamii. Kuna cultures za zamani ambazo zilikuwa zina promote mama kuchapwa, lakini vile tunaendelea kuishi mambo inabadilika. Huwa tunasema vitu vichenjanga. So kama vitu vingine vina change, kwa nini pia tusibadilishe haya maneno? Tuweze kuwaheshimu kina mama, tuheshimu pia na wazee, maana we want a balanced community where we live in harmony, we respect each other, na hivyo ndivyo maendeleo itapatikana katika kaunti yetu. Sisi ambao tuko hapa leo, we are the voice of the voiceless. Mtu aliniambia kwamba hii dunia haijaharibika because of bad people. The world is the way it is because of good people who have decided to keep quiet. So I want us from here today tujiambie kwamba hatutanyamaza, tutaeneza habari mpaka tuhakikishe kwamba we have zero numbers We don't have new HIV infections. Tuhakikishe kwamba issues of gender based violence tumeondoa katika kaunti yetu. Mambo ya mimba ya mapema tumeondoa, because as I've said, our young boys and girls are our future generation. Hii mambo ya SHA ilipokuja, kuna watu walipigia huko juu na wakaanza kupeana habari mbaya, watu wakakuwa na attitude mbaya, but nataka niwaambie that is the only way to go. Jiandikishe kwa wingi to raise idadi yetu, na nataka niwaambie watu wengine mahali kwingine wanajiandikisha in big numbers, na unajua hesabu inaenda namna hii: the more you register people in the health center, the more resources will trickle down. Nataka niwaambie huko Nyeri watu wameregister. Sisi Bungoma tusikuwe kama wale watu wawili ambao waliongea wakasikizana kwamba kila mmoja aende apige mke wake. Walipoenda nyumbani, mmoja aliliterally piga mke wake, mwingine akatafuta ngozi na akapiga ngozi. Kesho ikasemekana, wewe si uliniambia tupige, eh? Mbona wewe hukupiga? Kwa hivyo tusikubali maneno ambayo, as I've said, that is the only way. Just to respond on issues of CHPs, nataka niseme gavana wetu Mheshimiwa Lusaka anawadhamini sana na anajua juhudi mliofanya hata wakati yeye alikuwa anatafuta kiti. Amesema atafanya juu chini ahakikishe mko sawa. Nimeongea na chief officer ambaye ni accounting officer wetu, amesema kila kitu imetengenezwa, tunangojea tu signature ya mtu anaitwa controller of budget na mambo yenu itakuwa mazuri. Tunaomba tu mtulie kiasi, tunashughulikia mambo yenu, maana sisi serikali ya kaunti tunawajali, tunawaenzi na tunatambua ile kazi ambaye mnafanya mashinani.
Leo tulikutana kule T Junction na tukatembea tukicreate awareness, tukafika mahali tukakimbia, lakini kwa hiyo team, wamama kwa wababa, vijana kwa wazee, watoto wadogo walionyesha nguvu sana na hawakuchoka, na pia walitaka hata turudie tufanye another round. Those are the efforts we are trying to pass across today, that collectively, together, we can renew our commitment towards creating awareness and also providing a health people from this county government. Leo kuna mwenzangu ameongea hapa akaambia wanaume waache zile mpango za katikati. Sasa mimi pale hapo chini nilikuwa nimekaa na wanaume tu, nikajaribu kuangalia wanaume, kila mwanaume ameangalia chini tu, ameshika simu. Vijana wetu katika miaka between 14 years and 24 years, they are leading in this county government with the new infections. Wazazi, nataka kuwaomba saizi tuko na watoto nyumbani for a very long holiday. Tunaomba tukae na hao watoto, tuongee na hao watoto wetu. The fact is, vitu mnaogopa kuwaongelesha hao watoto wanajua already. Kitambo sisi tukigrow up, hii ukimwi walikuwa wanaiita mania. Si mnakumbuka? CHPs mnakumbuka? Na hizo enzi ilikuwa mtu akisikia Karo ako na ukimwi, hata hakuna mtu anamsalimia. Lakini saa hizi ni kweli. Saa hizi tunasalimiana. Stigma iko, najua haijaisha, lakini imepungua. Kule ambapo tumetoka ndio mbali, na for us to end this epidemic by 2030, we still have a lot to do as a county government. So I want to thank the partners that have come on board to support us as the Ministry of Health in this county to do all the programs we've been doing. And I hope that from next year we can still come together and do more. Jana our peer educators from Kibabii University wakisema tuongeze Hiyo advocacy na ku create awareness even in our institutions. That is exactly what we are going to do. Sisi hutembea mpaka kwa mashule zile za secondary schools tukicreate this awareness. So every time we'll be calling upon you, tunawaomba mkuje tueneze huu ujumbe na tuweze kusaidia wenzetu ambao wana ugua ugonjwa. SHA saizi inaitwa Taifa Care na Bungoma County sasa until today tumeregister to 200 people. Inafaa turegister, inafaa tuandikishe 1.6 million people, lakini leo tuko tu tumeandikisha 200 people. I want to call upon all of us here. Tuko na madaktari wetu hapa wa pia tuliwapatia gadgets ambazo wanatumia kukuregister. Naona mai na veche sana. Pia baadhi yao pia wako attached to our health facilities. Wewe kama huwezi patana na huyo CHP, tunakuomba tu uende kaila health facility iko karibu na wewe uweze kurejistiwa. Usingoje kuwe mgonjwa, sababu ukikuwa mgonjwa leo na hujaregister na utoke hapo uende katika referral, Bungoma referral, utalipa pesa zako. Na ndiyo maana tunasema tunahimiza mregister mapema, sababu ugonjwa hii haipigangi hodi. Ikikupata ukikuja katika mahospitali zetu wataweza kushughulikia na SHA itaweza kukulipia. Hamisha na ifanye mambo yake pale. 200,000 kwa population ya Bungoma hatufanyi vizuri. So I want to urge all of us to kindly go and register with SHA.
Tukuja tukuwe na hii event hapa Webuye. Sisi kama watu wa Webuye, we don't take this for granted ya kwamba mlikubali tukuje tufanye hii function hapa Webuye. Cha pili pia nishukuru all the partners ambao nishukuru partners wote ambao pia wamesupport hii event kuwa successful. Siwezi wataja wote, wale wote ambao wamestand above hii mambo ya HIV. Sisi wote tuko hapa to celebrate you guys, to celebrate your resilience, your determination, your commitment to demonstrate ya kwamba somebody has a life beyond HIV. Mimi ni kuwashukuru kwa hiyo na niseme tuko hapa kuwasherekea nyinyi kama mashujaa wetu. Cha nne pia niseme, sababu mimi kama mbunge natoka kwa national government na tuko hapa pia na county government. Tunajua as we speak saa hii pesa nyingi ambayo imekuwa ikitoka kwa donors wetu kutoka kule ng'ambo kusupport mambo ya HIV, hiyo pesa saa hii imeanza kupunguka. And so ni jukumu letu as county and national government to make a commitment ya kwamba hata tukitengeneza barabara, hata tukifanya nini, we must also go out of our way kuallocate pesa kusupport the fight and the promotion and the prevention of issues around HIV. Lazima tucommit kama serikali zote ya Nairobi na hii ya county. Cha nne pia mimi tukiwa hapa ni kuambia watu wetu, hii mambo ya HIV ni ya ukweli, hii vitu ni real and that's why lazima tucommit. Na tumeambiwa hapa mambo ya mpango ya kando, mambo ya mpango ya katikati, tuachane nayo, si namna hiyo? Na Bishop hapa hapa ambaye pia ni chief guest wetu. Kama unaona hii mambo inakusumbua sana, akikuja kuongea hapa, wewe kuja upige magoti hapa, akuwekee mkono ili hiyo shetani afanye nini? Ashindwe. Sinaambiwa kwamba Ukitafuta mtoto mdogo huyo hana ukimwi, sasa jipange hapo. Hiyo pia ni gospel ambaye ni ya uongo.
Sisters who lost the fight against HIV. We celebrate those ones who have had the courage to come out, get treatment, talk about it, and are living positively. And as we look at the theme for today, a race against time, well-being of men and boys. Why are we talking about men and boys? It is clear from our statistics that we have men, we have more women and girls seeking treatment and therefore living longer than men. Our brothers and sisters, our sons, some of them are scared of going for testing. Some have been tested, but they are not taking up treatment. And therefore the message is, it is the duty of every one of us to look around for the well-being of our brothers and sisters, to ensure that they are getting treatment, they are going to hospital for testing. A key issue again is the mental well-being. People with HIV and AIDS and even other members of the community. We need to ensure that everybody around us is well. On this day, we are also marking the seventh day of activism against gender-based violence. You all know that HIV AIDS and gender-based violence are intertwined. Gender-based violence is one of the reasons that lead to HIV. So as a community, we need to come out, not stigmatize our brothers and sisters who are victims of gender-based violence or those ones who are having HIV. Let's embrace them and encourage them to get treatment.
As all the stakeholders involved is the boy child and the men in the house, including Dr. Wanambisi here. Nafaa tuweke afya yetu mbele, wacha tujue hali yetu. Saa hizi kuna watu wanapimwa, saa hizi kama hujajua hali yako, we have in facilities, we have youth friendly services. Ukitaka unaweza kuja in those quarters so that you can be tested, ujue hali yako.
Specialized services for men, knowing very well the challenges they're having. When you go to all the facilities within Bungoma, you'll be given special attention. We have what we call flexible hours. You can go very early in the morning in line with your work or late in the evening. We are very much willing, through the leaders here, if you call us to the churches, to workplaces, wherever it is you want us to come and serve the men, we are here to reach out, even to the young people. We have these differentiated services, especially for the men and young people, to make sure that they are getting the services and able to access the health for their well-being. It's not just a matter of health, but other departments, the social department, the security, the gender, and other departments to fight against HIV AIDS, because it's not just a medical issue, but a societal issue that calls for collective action. It requires the active involvement of the government, communities, families, and all the individuals that are either affected. Society norms, foster environments of acceptance, and ensure that every man and boy feels empowered to seek the care and support they deserve. This is not the time to slow down. I think our CASCO mentioned that our incidence is now down to around 1.7, but it's not time to slow down. It is a race against time, and the finishing line is in sight. Let us intensify our efforts, invest in innovative solutions, and deepen our partnership.
Let us ensure that no one is left behind, not men, not boys, not anyone. And as I conclude, I urge each and every one of us here today to reflect on the role we play in this noble cause. Every step we take, every decision we make, and every resource we invest brings us closer to a brighter, healthier future for all. Together, we can win this race, not for ourselves, but for our generations to come.
And AIDS. Kwa upande wa walimu, nakumbuka tu kitu kimoja. Early 90s, hili janga lilikuwa Kisumu na Busia, and all teachers from Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia were being posted to Nyanza and Busia, na watu wetu walikufa huko wengi. I want to thank the health facilities that have been brought, wahudumu wetu kwa kusaidia hili janga likaenda chini.
The scourge, practically. When we talk about prevention, that is our role. When we talk about mitigation, that is our role. So teachers are fully involved in the fight against the scourge, and we want to thank the partners for the presentations they have made and even the DG for coming to grace the occasion. Sisi tuko tayari kufanya na nyinyi on anything that will go a long way in reducing the impact and even prevention of the scourge within our society.
Tumia kinga wakati wa kufanya ngono na kuepukana kupatwa na magonjwa tegemezi. Kwa hivyo sasa hivi wagonjwa wetu wote nikiwa ndani yake, wakati ambapo tunapimwa viral load, viral load inasoma zero. Ni kwa sababu ya kumeza dawa vizuri. Wengi wetu kazi zilikuwa zimepotea, but kwa sababu maisha yetu ili restart kwa sababu ya kujikubali na kumeza dawa vizuri, tumeanza kujitegemea. Tunaweza fanya biashara, tunaweza ajiriwa, hakuna unyanyapaa na tunaendelea na maisha kama mtu yeyote. Wengi wetu tulikuwa pata watoto, lakini kwa sababu ya ushauri through PMTCT, wamama wetu tunaweza pata ujauzito tukiendelea kumeza dawa vizuri na kupata watoto walio salama. Wengi wetu ndoa zilikuwa zimesambaratika, kumekuwa na reconciliation, watu wamerudi katika ndoa zao kwa sababu afya yao imeimarika. Kwa hivyo siku ya leo katika Webuye East, leo tuna kaunti zetu, tukishukuru hospitali zetu, tukishukuru our CHPs kwa kumaliza unyanyapaa kule mashinani, tukishukuru madaktari wetu, tukishukuru na familia zetu kutukubali. Wengine wetu tulikuwa tumekuwa discriminated, tumekuwa abandoned, but saizi kwa ajili ya kumeza dawa vizuri tumekubalika. Mimi hivi namalizia, nilikuwa deserted, nikakuwa abandoned, but me I decided to abstain and stay safe with my children. I'm a single mother of four children. All my children are scholars. Wa kwanza alikuwa Laikipia University, alimaliza 2017, akafuatiwa msichana alikuwa Machakos University, alimaliza 2024, mwaka 2023, alafu mdogo ako Kirinyaga University third year. Ninajivunia kumeza dawa na siku ya leo ni siku yetu. Hata nilitamani wote tukuwe tumevaa uniform kwa sababu ni siku yetu. Tunaomba county next time all people living with HIV and AIDS wakuwe wa kwanza kuvaa t-shirts, ndio watu wengine wavae, kwa sababu yetu. Ukienda huko Nairobi saizi kwa uwanja, all people living with HIV and AIDS wako kwa uniform, lakini hapo chini wengi walikuwa wananung'unika. It's just a concern. Come next 2025, people living with HIV and AIDS wapewe priority na Pia tusaidiwe watoto wetu wasome. Wakati tunaenda kutafuta basari, pia tupewe priority. Mimi watoto wangu walisomea basari ya Webuye West, ndiposa najivunia hivi. Kwa hivyo asanteni sana, ila ushauri ni kwa waume zetu na watoto wetu vijana. Ni vema uzingatie kujua hali yako mapema, ukaweze kupimwa. Unapopatikana uko na virusi vya HIV, sio mwisho wa maisha. Meza dawa wewe baba, meza dawa wewe kijana. Wacha kunyemelea wasichana wetu mkifanya ngono bila kinga. Yenu mapema, mtumie kinga ikiwa hautaweza kuabstain, na pia kabla ya kupata mchumba wako, karibu katika kituo chetu cha Dumisha Webuye, ukajue hali yako na mpenzi wako.